Folarin mida hii asubuhi anaamshwa na simu yake inaita, alilala na nyama mbili nzito mno baada ya kula mitungi mingi. Akawa anajigeuza tu hapo kitandani. Simu ikaendelea kuita na anayepiga ni Mutunde mdogo wake. Mchizi akaokota. Mutunde, vipi tena? Sishakwambia sina hela yoyote. Huku napambana kishenzi, mcho unaojipambania mwenyewe. Mutunde akasema mimi wala sikuombi pesa Fola. Sasa mbona unanipigia asubuhi hivi? Mutunde akasema asubuhi? Sasa hivi ni saa 6 mchana. Saa 6 mchana. Kwa hiyo unataka nini? Kwa hiyo hauji kwenye mazishi? Mazishi gani? Mazishi gani? Okay, niambie kwanza kutakuwa na msosi. Mutunde akasema hivi unajisikia wewe? Sasa kuna issue gani kwenye huo msiba? Oh, lakini unamjua alofariki, si ndio? Fola akasema mimi sijui. Sielewi, yani msiba wa mtu unanihusu nini mimi? Hivi uko serious kweli? Mchizi akaweka kichwa kwenye nyama huku anaendelea kuongea na simu. Sasa mimi nifanye nini kuhusu ndugu marehemu? Hebu sikia, utatuma tu salamu zangu za pole kwa wafiwa. Unasemaje wewe Fola? Mchizi akakata simu, akaanza kuzikurupua nyama zake. Wekeni vichwa vyenu kwenye mabega yangu. Nyama zikatii. Mida baadaye kidogo washikaji ndo wanajiandaa waondoke sasa. Mchizi anafanya kazi kwenye klabu moja hivi hapa mjini kama DJ. Na haya ndo maisha yake ya kila siku, yani mademu, pombe, sigara, yani anasa nyingi mpaka tonye. Basi akazisindikiza nyama zake za usiku wa jana zikatoka. Hapa nje zikakutana na mwenye nyumba zikamsalimia. Bi mkubwa akazikata jicho huyo. Huku ndani Fola akakutana na kiupi cha nyama. Hiki nini? Oh, akanyanyuka kuita wachukue nguo yao. Akatoka hivyo hivyo na boxer bila kujua mwenye nyumba yuko nje hapa. Ile anachomoka mlangoni hivi uso ulimshuka huyo. Shikamoo mama. Nyama ikarudi. Kwa nini mliniachia nguo zenu humu? Samahani mama. Kisha akaingia ndani. Bi mkubwa akasema huyu kijana ni mjinga sana. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa East Conka. Basi bwana Fola akajiandaa kuingia mzigoni. Kama nilivyosema ni DJ huyu. Kwa hiyo hapa anaandaa playlist yake na nini. Akafungua drawer akatoa pesa kisha ikaonekana picha ya dada mmoja mjamzito. Mchizi akaganda kwanza. Kisha akasukuma drawer huku akaifunga. Sasa huyo dada ni nani? Anyway, tutajua huko mbele. Basi mchizi akatoka kuingia kazini. Hapa nje akakutana na mwenye nyumba tena. Fola, nataka kuongea na wewe kidogo. Si unaenda kazini eh? Ndio mama. Akamwambia hao marafiki zako, eh? Marafiki zako wa kike, waambie wapunguze kidogo. Nina Esther hapa hawezi kulala usiku sababu hizo kelele. Ni bora mwe mnazima tu mziki. Mchizi akasema hakuna shida kabisa, atawaambia. Bi mkubwa akauliza na leo anakuja tena? Mchizi akasema hapana, yeye anarudi kesho asubuhi. Oh, kesho asubuhi. Basi sawa. Mchizi akaondoka. Sasa kumbe mtu aliyofariki ni ex wa Fola ambaye alizaa naye mtoto mmoja wa kike anaitwa Cecilia. Kwa hiyo mama kafariki na Cecilia bado ni mdogo, hawezi kuishi mwenyewe. Mutunde akamleta kwa baba yake, wakagonga mno, mlango ufunguliwi. Ikabidi mwenye nyumba atoke baada ya kusikia hodi nyingi ambazo haziishi. Akauliza kuna shida yoyote? Mutunde akasema tunamtafuta Fola. Mlimpigia simu? Ndiyo mama, tumempigia mara kibao lakini hapokei na anajua kabisa tunakuja hapa leo. Bi mkubwa akasogea akachungulia, lakini gari lake lipo hapa. Akasema huenda itakuwa katoka mara moja. Akawapa vitu wakae pale wamsubiri mpaka atakaporudi. Yeye akarudi ndani. Basi muda ukapita kidogo, bi mkubwa akatoka akamkuta Cecilia peke yake. Akamuuliza bado uko hapa? Sisi akasema ndiyo, na anti yako yuko wapi? Kuna sehemu muhimu sana alitakiwa kwenda. Kwa hiyo nikamruhusu tu aondoke. Bi mkubwa akasema aha. Unaonaje ukaja kwangu uangalie TV ule chakula? Sisi akakubali, wakabeba mabegi mpaka ndani. Sisi akajibwaga kwenye sofa. Mida usiku mwingi wakawa wanaangalia movie hapa sebleni. Mara ghafla akasikia Fola anafungua mlango wake huku anaimba imba kama kawaida yake. Bi mkubwa akanyanyuka kwenda kuongea naye. Kumbe mwamba muda wote alikuwa ndani, ndo anatoka sasa. Kumbe ulikuwa ndani. Fola, ulikuwa ndani na watu wanakusubiri hapa nje. Sisi akatokea akamsalimia mzee wake. Fola jicho lilimtoka huyo. Oh, mama mimi nataka kwenda kazini bwana. Lakini ndio hivyo na mgeni, lakini anaweza kukaa. Una mgeni? Folarin, hebu ngoja nikuulize. Wakati wenzako wanapewa aibu, uliwaambia wewe hutaki au walikuruka kwenye foleni? Au haukuwepo kabisa kwenye foleni? Ilikuwaje? Maana ni bure ile ilikuwa inatolewa. Yaani huna aibu kabisa we baba. Baada ya kusema hayo, bi mkubwa akaondoka. Fola analalamika vitu visivyoeleweka. Naweza kukusubiri ndani kwako na kuahidi sitogusa chochote, mimi sio mtundu. Cheki anaongea Kiingereza. Wewe ikabidi amlete ndani tu, hakuna namna. Sikia, mimi natoka hivyo. Kwa hiyo enjoy tu mwenyewe. Mimi sina chakula humu ndani na imani hauna njaa. Sasa akasema ndio. Mimi naondoka hivyo, nitarudi kesho. Kesho? Unashangaa nini? Msinivuruge bana. Si ulikuwa unataka kuja ndani? Kwa hiyo utaniacha hapa mpaka kesho. Vipi ningekuwa mwizi? Kwa hiyo wewe ni mwizi? Hapana. Kwa nini unajiongelesha? Wewe relax tu, jiachie, nitarudi kesho. Hakuna chakula humu ndani. Usije ukaharibu kitu chochote humu ndani. Mimi waga natunza vitu vyangu. Unaweza kuangalia TV, kama ukishindwa kuiwasha iache tafadhali. Kisha akaondoka.
Basi asubuhi ikafika, Sesi alijibwaga tu kwenye kochi hapa hapa. Mara akamshwa na kelele za babake, kaja na wanawake wawili kama kawaida yake. Wako bizi wanacheza tu. Move your body now, shake your body now, move your body now, shake your body now, move your body now, yeah, yeah. Oh, nilisahau Cecilia huko hapa. Nyama zikaenda chumbani kumpisha jamaa aongee na mwanae. Kwa nini umelala hapa? Wewe ndo uliniacha hapa. Nenda hicho chumba. Unalala hapa ili uje ukopi maisha yangu. Nenda ndani, hii ni ya wakubwa tu. Na ukisikia sauti zozote wewe tulia tu. Tulia tu, kila kitu kiko sawa. Mchizi akaelekea chumbani huku anacheka kishenzi. Kufika chumbani akakuta tayari imeshatengwa. Ah, ngono tu. Huku Cecilia akaingia chumba husika, kimejaa vumbi vibaya mno, yaani ni kichafu kishenzi. Basi akaanza kupangapanga vizuri, toatoa masigara na nini, chupa za pombe nazo ni nyingi mno. Akabeba uchafu wote kwenye boksi kwenda kuutupa. Njiani akapishana na ile kahaba moja yenye kilo kadha wa kadhalika. Baada ya kutupa uchafu akairudia, hivi unajua hutakiwi kuvaa hivyo ukiwa unatoka? Ikamwangalia tu kisha ikaendelea na mambo yake. Haivutii kutoka nje uchi. Nyamaza, panya wewe. Mimi nakupa ushauri tu, ukitaka nyamaza. Unadhani mimi babako nitakuweka kofi? Nenda kamshauri baba yako huko. Wakaendelea kutupiana maneno, Fola akatokea. Kinaendelea nini hapa? Alafu usiongee na mwanangu hivyo, sawa wewe? Cynthia, kinaendelea nini hapa? Jina langu ni Cecilia na nilikuwa nampa ushauri wa kuvaa nguo nzuri. Yaani Fola mpaka anasahau jina la binti yake kabisa. He, kwa nini unaongea sana? Kwa nini? Kandi, unavaa manini au hujatoka mpaka sasa hivi? Mtoka humo ndani ili muwahi club. Kandi akatoka. Basi akaziaga nyama zake pale zikaondoka. Akamgeukia binti yake ndo akagundua kwamba nyumba nzima imefanyiwa usafi mzito sana. Kila kitu kimepangwa yani. Umefanya usafi? Kupima vumbi hakuna. Sasa akasema mimi nina njaa. Jiko lile pale. Hakuna chochote jikoni. Mchizi akaingia mfukoni akatoa bunda la maokoto. Akaona mbona kama bunda jingi, akalipunguza kidogo. Sasa akashukuru tu akaziokota akahesabu. Pesa za kutosha kabisa. Baadaye akatoka akaja kwa mwenye nyumba akamwomba amuelekeze sokoni ni wapi. Kabla hajamuelekeza Esther akatokea. Kumbe Sisi na Esther bwana wanajuana, sio walikutanaga kwenye mashindano ya debate huko, sinajua tena masuala ya shule. Bi mkubwa akasema ni vyema kama nyinyi wawili mnajuana. Hivyo akamwambia Esther mpeleke soko la karibu na hapa nyumbani, mtaa wa pili tu hapo. Washikaji wakaondoka. Stori nyingi mjini njiani. Baadaye baada ya kutoka sokoni, Sisi akawa anapika. Mida ya jioni Fola akaja akachoka kishenzi, kichwa kinamuuma. Si unajua tena ma DJ, changanya mziki, pombe, ngono, kichwa lazima kiwake moto. Sisi akampima joto pale, kisha akamwambia anaenda kumtengenezea kahawa itamsaidia sana kupona kichwa chake. Na kweli akamtengenezea, akamletea, akakaa pembeni yake. Pia akamwambia nenda kaoge maana unanuka. Akachukua ile kahawa, mchizi akanyanyuka kwenda bafuni. Lakini walau Cecilia anajitahidi kumweka Fola kwenye maisha ya kawaida ya kibinadamu. Siku ya Jumapili akamwandalia chakula. Hapo tayari kala pamba za kanisani. Akawa anamuuliza sasa mchizi kama analijua kanisa lolote lililopo karibu. Mchizi hajui na hataki kuongea sana. Basi sasa akasema ataenda kanisani na bibi mwenye nyumba sasa, kisha akaondoka. Akaja huku akaungana wote watatu kuitafuta kawa kwa Mamposa. Baadaye alivyotoka kanisani akarudi nyumbani akamkuta mzee wake anakula siga kama kawaida yake. Akampita lakini akageuka akarudi akakaa pembeni yake. Akamwomba kwanza azime sigara. Mchizi kinyonge sana akaizima. Sasa akasema asante kwa kuuliza ibada. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Usiniletee story mimi. Hivi kwa nini muda wote unakuwa unanifukuza? Hutaki kujua chochote kuhusu mimi. Hivi kwa nini huyu mtoto ana drama nyingi? Kwa nini? Unataka kuwa kama mamako? Usimtaje mamangu. Nahitaji kuongea na wewe, wewe ni babangu na unahitaji kujua vitu vingi kuhusu mimi. Mchizi akaona Sisi anamletea jau hivyo akanyanyuka akasepa. Sisi akasema usiwe unamtumia mamangu kuvuruga maongezi yangu mimi na wewe. Nataka uoneshe tu kama unanijali. Mchizi akasema sawa, nakujali. Basi mida usiku Sesi yupo kitandani huku kashika picha ya mama yake ile ile ambayo Fola aliiona kwenye drawer yake akaganda kidogo. Kumbe ni mama yake Sesi bana. Basi maisha yakaendelea kama kawaida. Fola anarudi kalewa kishenzi anajitupia tu kwenye kochi. Sesi ndo kumleta chumbani, anamlaza kitandani, anamfunika vizuri na nini. Sasa kumbe kipindi Cecilia anaishi na mama yake, Fola alikuwa anawatumia pesa kidogo sana ya matumizi, kiasi kwamba ilikuwa inawalazimu kufanya vibarua vingine ili kukidhi mahitaji. Mchizi anadai pesa aliyokuwa anatuma ilikuwa ni kwa ajili yake peke yake na sio mama yake. Lakini pia Fola alimwahidi Sesi kwamba atamuoa, lakini alivyobebaga mimba tu ya Sesi, mchizi akakimbia. Leo Sesi kampa huo ukweli mchungu mchizi akujua kama mwanae aliambiwaga hizo story. Kwa hiyo ilimuumiza kidogo, ila akapotezea. Si unajua tena watu wa klabu wanajikutaga hawana mioyo. Basi bana, Sesi akawa anamtamani sana Esther akiwa anasoma. Anatamani na yeye arudi shule. Sasa kuna siku Fola alikuwa nyumbani anaangalia mpira, na muda huo kabeti mkeka unaenda vizuri, magoli yanafungwa tu. Kwa hiyo mchizi anafurahi kishenzi, ananyanyuka tu kuongeza pombe. Sasa akamwambia unakunywa pombe nyingi sana, sio nzuri kwa afya yako. Pombe ni nzuri kwa afya yako. Ukinywa pombe unaona.
Vizuri. Unaweza kunywa pombe ukitaka, kuna pombe nyingi sana hapa. Sisi akasema mimi na miaka 12 siwezi kunywa pombe. Kumbe umeshafikisha miaka 12? Yaani hata miaka ya mwanaye haijui. Mchizi anashangilia magoli tu. Sisi akamwambia naelewa ulikuwa unihitaji mimi, lakini vipi kifo cha mamangu kilikuuma kweli? Kiniumeje sasa? Kwani mimi ni makosa yangu? Sawa, sio makosa yako, lakini ulinitelekeza kwa miaka 12. Unaweza kufanya maamuzi sahihi sasa hivi. Unanivuruga ujue. Huoni vijana wao wanashindwa hadi kucheza vizuri. Emsikia, alitaka kukuzaa wewe, nikamwambia mimi siko tayari. Ilikuwa ni kosa kukuzaa wewe. Unaongea nini? Mwangalie huyu mjinga. Yaani watu tumeweka hela nyingi lakini mchizi akaendelea na mpira. Cecilia akaondoka pale akaja chumbani kwake akalia sana. Baba yake mzazi kabisa akamtolea maneno makali mno kwamba alikuwaga hamtaki. Alafu wala hata ajali. Sasa muda usiku Fola kama kawa, wanawake, pombe, sigara, miziki, yani kelele nyingi. Punde Sesi akaingia na shoga yake Esther. Ikamuumiza sana hali aliyoikuta humo ndani. Akamuuliza baba yake, una shida gani wewe? Unaongea na nani hivyo? Nimesema una shida gani? Naongea na wewe babangu. Huoni nina wageni? Naomba utulie. Akataka kuchukua chupa ya pombe, Sesi akaiwahi. Nirudishie hiyo chupa. Unakunywa pombe sana. Nimesema nirudishie. Una shida gani wewe? Kwani haitoshi mimi kupoteza mzazi mmoja unataka ujiue na wewe? Usiongee na mimi hivyo. Mimi sikushushie heshima. Wewe ni baba yangu na unatakiwa uwe kama baba. Lakini ndio hivyo umeamua kunywa pombe mpaka kufa. Haya, chukua, kunywa. Mchizi akachukua. Kwani unaniaibisha hivi? Kunywa na ufe. Kufa. Usiongee na mimi hivyo, hii ni nyumba yangu. Usiongee. Mara akaingia mwenye nyumba. Kinaendelea nini hapa? Esther, nenda nyumbani. Kisha akasema, Folarin, jiangalie. Una shida gani we kijana? Huu upuuzi wote una maana gani? Folarin, unajua kuna wenzako wanalilia wapate mtoto kama huyu. Ukimpoteza huyu, ukimpoteza huyu, yaani unafanya upuuzi tu sasa hivi. Bi mkubwa akamchukua Sesi akaondoka naye. Lile tukio lilimpiga usoni Fola. Huku Esther akampokea Sesi kwa makumbato na maswali mengi. Mama akamwambia Esther kwamba Sesi anatakiwa kuwa peke yake usiku wa leo. Kwa hiyo hakuna maswali wala hakuna kuongea. Haya, mpeleke chumba cha wageni. Kesho yake asubuhi Fola akaja kumchukua Sesi. Mkubwa akampatia chai kisha akamwambia Sesi bado hataki kuongea naye kwa sasa. Akaanza kumchamba sasa Fola kwa huo ujinga anaofanya wa kutokumzingatia mwanae. Akamwambia maneno mengi sana lakini mchizi wapi anapitia kushoto tu. Mwisho mchizi akauliza kwa hiyo hataki kutoka sio? Atatoka kwa muda wake mwenyewe. Basi asante, mimi naondoka. Mchizi akaondoka. Kumbe Sesi hakuwa mbali, alisikia mazungumzo yao yote. Akasogea akakaa. Mama akamwambia kwamba baba yako hakuchukii. Ni vile anahitaji muda tu ili akukubali uingie kwenye maisha yake. Basi kweli mzee Sesi akarudi tena nyumbani, masuala ya usafi na nini. Sasa kuna siku Sesi akamuuliza mzee wake kwamba kwani mama yangu alikufanya nini? Au unanichukia mimi? Wewe ni binti yangu. Hilo sio jibu la swali. Unanichukia? Hapana, hapana, sikuchukii. Au niondoke tu hapa maana siwezi kukaa hapa kama unihitaji. Nakuhitaji hapa. Nataka pia kuwa hapa lakini nitaweza kukaa hapa kama wewe utakuwepo hapa pia. Naomba tuliongee hili swala nikirudi. Lini sasa? Hujawahi kupata muda. Nataka kwenda shule lakini wewe hujali kuhusu hilo. Wewe ni baba gani ambaye hujali maisha ya binti yako? Yaani ni heri ningekuwa yatima tu. Ile kauli ilimpiga usoni ndugu Fola, lakini mchizi akakaza roho akasema mimi naenda kazini. Kisha akaondoka. Sasa akampigia simu anti yake Motunde huku analia. Huku nako Fola alilia vibaya mno, unaambiwa. Lia kishenzi, akatoa picha mama yake Sesi akawa anaitazama. Mwisho akajifuta machozi akaingia mzigoni. Kesho yake asubuhi wakati anarudi nyumbani akawa anaona mababa wengine walivyo karibu na mabinti zao. Yeye sasa yuko karibu na pombe, sigara, mademu, yani fujo tupu. Baada ya muda akafika nyumbani. Leo kanunua zawadi bana, akawa anamuita Sesi. Mara kimya. Kucheki anaona mabegi yake yamepakiwa. Akaanza kumtafuta kila kona ya nyumba lakini wapi hamuoni. Akaenda mpaka kwa mwenye nyumba. Mama naye anasema hajamuona leo. Mchizi ikabidi ampigie mdogo wake Motunde kumjuza upotevu wa Sesi. Muda kidogo Motunde akafika akasema, Sesi alinipigia simu akasema anataka kuondoka ndio maana nimekuja kumchukua. Msubiri, alikwambiaje? Anataka kuondoka ndio nimekuja kumchukua. Mara Sesi akatokea mlango wa mwenye nyumba. Ah, huyu ulikuwa humo ndani muda wote. Sesi akapita tu bila kuwajibu akaingia ndani. Wakamfuata mpaka ndani, mchizi akaomba kuongea naye. Sesi akakubali akakaa chini. Fola naye akakaa pembeni yake. Akaanza kumpa story sasa, anasema nilikuwa na miaka 20, yeye alikuwa na miaka 19 na wote tulikuwa mwaka wa mwisho chuoni na tulikuwa wapenzi. Na kitu pekee tulichokuwa tunataka kwa kipindi kile ni kuoana tu na kupata familia. Lakini akapata mimba na niliogopa sana. Niliogopa sana mpaka nikaamini kwamba sitoweza kuvumilia. Kwa hiyo nikakimbia. Ukapita mwezi mmoja, miwili, sita, mwaka, miaka 5, Na kwenye hiyo miaka yote ilikuwa kila nikimkumbuka mama yako roho inaniuma sana. Anasema haya maisha anayoishi sasa hivi ilikuwa ni kukwepa tu maumivu ambayo alikuwa anampata kila akimkumbuka mama yake Sesi. Basi mchizi akachanganyia na misamaha mingi humo ndani, na alikuwa anamaanisha kweli kutoka moyoni, yeye mwenyewe kachoka. Na mpaka sasa hivi anavyoongea hivi tayari ameshaacha kazi aliyokuwa anafanya. Anasema atatafuta kazi nyingine ambayo itampa muda mwingi wa kukaa na binti yake. Mutunde akafurahi kishenzi. Fola akanyanyuka akamletea sasa ile zawadi yake. Ilikuwa ni simu bana. Basi makumbato na nini. Siku kadhaa mbele wakawa wako pamoja sana, ma ice cream mengi, wanaangalia mpira pamoja. Kuna siku Fola akaenda kwa mwenye nyumba akamwomba amsaidie namba za mkuu wa shule ambayo anasomea Esther ili ampeleke na Sesi hapo hapo. Basi bana, mahusiano ya karibu zaidi kati ya Sesi na baba yake akaendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa sana, na Sesi naye akaanza shule. Mwisho wa movie kabisa, Fola akajiandaa na yeye anakwenda kanisani. Kisesi kikampatia mkono kwamba twende, na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Finding My Way. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Mimi.